Leo nataka nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu ambaye unanisikiliza. Kuwa na Yesu Kristo ni kuwa na kila kitu, lakini kumkosa Yesu Kristo ni kupoteza kila kitu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie jambo hili, ili ujifahamu wewe ni nani, lazima umfahamu kwanza Yesu Kristo. Ili ujue ndugu zako, lazima umjue kwanza Yesu Kristo. Ili ujue unaenda wapi, ulitoka wapi, lazima umjue kwanza Yesu Kristo. Ili ujue hatima yako ni nini duniani, lazima umjue Yesu Kristo. Msingi ni Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatawala hekalu letu, yaani miili yetu, ili kutuongoza kumfunua Bwana aliyetufia na aliyetununua kwa bei yake ya gharama ya thamani ambayo ni damu yake. Watu wengi tunapokuwa tumemkataa Bwana, na maana bado tupo kwenye dhambi, bado hatuna msamaha, bado hatuna ukombozi, bado tunaishi kwenye dhambi za asili na dhambi zetu binafsi. Na hata kama unajifanya umeokoka lakini haufati kile Yesu anachosema, ina maana bado haunaye na wala hutokuja kuwa naye baada ya maisha hapa duniani. Roho Mtakatifu ndo tiketi ya maisha yako, ndo chapa ya maisha yako. Na mwanadamu asiyeishi na Roho Mtakatifu ni mwanadamu ambaye ni Mkristo lakini hana Mungu. Na kama hauna Mungu, hauna urithi katika ufalme. Kama hauna urithi katika ufalme, siku ya mwisho utatupwa nje, na ndipo kitakapokuwepo kilio na kusaga meno. Anza kuchambua maisha yako, anza kuchambua mwelekeo wa maisha yako, anza kuchambua mawazo ya mawazo yako, mawazo ya moyo wako yanakueleza nini na yanamkaribisha vipi Bwana wa mabwana kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, anza kumwelewa Mungu si katika hali isiyofaa, bali katika hekima na maarifa yote. Ukisoma neno lake kwa undani, ukilichambua, ukiliishi moja baada ya lingine, na ukajua makatazo ni yapi Bwana aliyakataza na ni yapi ambayo aliyasisitiza, ili kila tendo, kila neno na kila wazo lako lienende katika misingi hiyo hiyo, na hapo ndipo utajua kwamba unakaa ndani ya Kristo na Kristo anakaa ndani yako. Safari ya maisha ya Mkristo yeyote asiyeishi ndani ya Kristo na Kristo asiyeishi ndani yake, huyo mtu hatakuwa na ujasiri siku ya kufunuliwa kwake. Kumbuka, Bwana ametubariki baraka zote za rohoni na anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye ametuweka mkono wake wa kuume. Lakini ni yupi mwanadamu atakayeweza kupata privilege au upendeleo huo? Ni yule ambaye amekubali kufata tabia, kanuni na mwenendo wa Yesu Kristo. Akawa ni mtu ambaye anaishi maisha yasiyo na dhambi. Akawa ni mwanadamu ambaye anapambana na dhambi na kuichukia na kuiondoa kwenye maisha yake na kuishi maisha matakatifu. Akawa ni mwanadamu ambaye yuko tayari kuwasaidia wahitaji na watu mbalimbali ambao wanapitia magumu. Maana neno la Mungu linasema Yakobo 1:27, dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Dini haitokupeleka mbinguni. Kiwango cha kwenda ibadana hakitokupeleka mbinguni. Kwenda mlima mle au sehemu fulani kumwabudu Mungu hakutokupeleka mbinguni, ila wewe matendo yako na maneno yako na mawazo yako yaenenda na vipi na neno la Mungu. Ndio maana Msamaria mmoja, mama Msamaria kwenye Mathayo, Yohana 4:20 na 20 mpaka 24, tunaona anamwambia Yesu Kristo, anamwambia naona wewe ni nabii, lakini baba zetu waliabudu katika mlima huu, wengine walienda katika Yerusalemu. Lakini Bwana Yesu akamwambia, kwa sasa lazima tujue wakati umeshafika na sasa upo wa mwabudu halisi. Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Kwa sasa hivi hatuangalii eneo la kuabudu, bali tunaangalia mioyo yetu imejiunganisha vipi na Kristo. Ndio maana siku ya kufa Bwana, pazia ya hekalu ilipasuka, kuondoa kile kibambaza kilichokuwa kinatutenga sisi na Mungu, kwa sababu tunaangalia enzi zile za zamani, tulikuwa mpaka watu tukusanyike sehemu fulani ndio tuende kumtafuta Mungu.
Lakini sasa hivi amwabuduo Mungu na wamwabuduo halisi lazima wamwabudu katika roho na kweli, umwabudu katika Roho Mtakatifu na katika neno. Kwa hiyo ukiwa na neno na umejazwa Roho Mtakatifu, eneo lolote, sehemu yoyote, unaweza kumwabudu Mungu. Na baada ya hapo unatoa sadaka, unatoa kwa watoto yatima, unaweza kutoa sadaka kwa madhabahu ambayo unaamini kabisa inaongozwa na Roho Mtakatifu. Ila ukifanya nje ya mwongozo wa Roho Mtakatifu umepotea. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Amen. Shalom.